BILNASS, ni miezi 3 sasa hivi baada ya Maokoto. Kuna kipya watu wanajiuliza, wanafunga mwaka kwa staili hii kweli BILNASS, ukimya wote huu, hamna dude lingine la kufungia mwaka baada ya Maokoto?
Unajua, before sijatoa Maokoto nilisema kwamba hii inaweza kuwa nyimbo yangu kwa sababu kwa mwaka huu nimefanya project nyingi za kushirikishwa kama Ameatimba na Ozo na project zingine, lakini wimbo wangu official nilitoa wimbo mmoja tu wa Maokoto, na kabla sijatoa wimbo huo nilisema naenda kutoa wimbo wangu wa kwanza na unaweza ukawa wa mwisho kwa mwaka huu kwa sababu ya aina ya wimbo ambavyo nilikuwa nauamini, na kweli ndo ambavyo imeenda kuwa. Lakini siwezi kusema kwamba ndo nimemaliza. Kuna project mpya inakuja, ni project ya kushirikiana na msanii mwingine. Hiyo na kuhakikishia na kupa exclusive, ndio inaenda kuwa nyimbo bora ya mwaka 2023, inaenda kuufunga mwaka, na kesho nitaiperform hapa kwa mara ya kwanza. Yeah, hiyo inaenda kuwa nyimbo bora ya mwaka 2023. Na siku nyingine tukutana niulize ile swali, bwana Nenga, ulisema nyimbo inaenda kuwa nyimbo bora. Na mimi nitakuwa the best collaboration, itakuwa nyimbo bora, itagawana tuzo na Maokoto. Kuna tuzo Maokoto lazima ichukue, itaenda kugawana nayo. Naamini pia Ameatimba ambayo tumefanya na Ozu ilikuwa ni nyimbo kubwa na naamini ni bora pia, inastahili. Nyimbo zote ambazo tumetoa, Pua, Ameatimba, Maokoto na hii inaenda kutoa. Sijui nikwambieje, natamani kukuelezea lakini utaisikia nadhani baadaye. Lakini kesho nitaiperform mara ya kwanza The New Montana Lounge, na hii ndio nyimbo inaenda kufunga mwaka.
Sawa.
Trust me.
BILNASS, la mwisho la kumalizia, wewe ni moja ya wafuasi wa Montana Lodge.
Ndio.
Una lipi la kuambia mashabiki wa BILNASS kwamba tofauti ya lounge hii na lounge nyingine, yani wakifika hapa wanapata nini na nini na vitu gani ambavyo wakifika eneo hili wanakutana navyo na kujuka ni tofauti kabisa na lounge nyingine?
Yeah. Mimi kwa mara nyingi binafsi yangu nikienda kwenye migahawa mbalimbali kokote duniani, cha kwanza nazingatia huduma, service. Montana Lounge wana service ya aina yake, customer care yake ni top kabisa. Unapata hospitality, una feel kweli nimekuja kuhudumiwa, unahudumiwa haraka, unahudumiwa vile unavyotaka. Lakini chakula na vinywaji ni hapa, hakuna kinywaji utataka utakosa. Kwa sisi wazee wa Serengeti, yani SBL hapa ipo ya kutosha, bidhaa zote za SBL zipo, lakini na brand zingine za vinywaji. Ukija kwenye chakula, wana menu bora kabisa, yani nikuhakikishie kabisa, mimi mwenyewe kabla ya press hapa nimeshaweka oda yangu na nitakula. Wana chakula bora, wana wahudumu bora, lakini pia mandhari, mara zote wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo ukifika una feel kabisa uko kwenye mgahawa wa hadhi. Gharama ya chakula ni nafuu, lakini hadhi na mazingira ambapo wameyatengeneza ni ya kipekee sana. Ni sehemu ambayo mimi najua warembo, mabinti wanapenda akifika sehemu apate sehemu ya kupiga picha. Hapa papo pana mazingira hayo, utapiga picha, utaweza kupata sehemu ya kuposti, lakini cha menu pia ya kusnap. Unajua watu siku hizi unapiga kwanza picha ndio unaanza kula. Kwa hiyo vyakula vyao vinafaa kabisa, lakini ni gharama nafuu na mazingira mengine ambayo mimi napenda sehemu ambayo sipati shida ya parking na usalama wa chombo changu ninapopaki, lakini mazingira pia ambayo unaweza kufanya vikao vyako mbalimbali kwa sababu ni sehemu rahisi kufikika. Ukimwelekeza mtu tu niko Millennium Tower. Kwa hiyo hata wale watu ambao wa mchana unataka kufanya kikao na mtu, meeting ya haraka haraka, hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kesho watu waje, sitaki kumaliza maneno mengi, lakini The New Montana Lounge itaenda kufanya mapinduzi na kesho tunafanya burudani aina yake. Yeah.
Tuweke sawa ili BILNASS.
Yeah.
Kweli maokoto yako kwenye show lazima uwe na milioni 10 plus.
Inaweza kuwa zaidi ya hapo, inaweza kuwa chini ya hapo. It depends na aina ya show na commitment na namna ambavyo tunazungumza, kwa sababu tunachotazamia kwenye show ni ku earn. Hii ni biashara, but earnings ziko za aina nyingi. Mara zote haiko katika kwenye cash peke yake. Mimi nakuza tasnia yangu, nawekeza. Uwekezaji kwa aina nyingi. Kwa hiyo kama kuna sehemu, kuna mazingira ya ambayo naona kwenye uwekezaji wangu kuna tija ama kuna faida, tunaweza kwenda below the budget yetu au tunaweza kwenda beyond the budget yetu. Kwa hiyo bei zetu haziko stagnant kwamba zimekaa sehemu moja. Lakini kwa sasa hivi unajua playlist imeongezeka, tumekuwa na ngoma nyingi, tumebadilisha vitu vingi, team imeongezeka. Kwa hiyo tumepandisha gharama zetu.
Na kwa nyimbo ambayo nimekuambia inaenda kutoka, gharama zitapanda tena zaidi. Kwa hiyo watu waje Montana Lounge kwa sababu baada ya hapo unaweza usinione kirahisi tena. Bwana mshikaji wangu Idris pia namualika The New Montana Lounge, anaweza kuja. Pia bado tuna ajira, hatujapata wapishi wa kutosha sababu Idris najua anapika pika na nini. Jikoni tunahitaji watu, naweza kumwombea kazi. Mkurugenzi niko naye hapa, mmiliki niko naye. Wafagiaji wanahitajika pia jamani, na kijana mmoja anaitwa Idris ni mrefu kabisa. Mkikosa fagio mnaweza mkamtumia akafagia mwenyewe. Ana kipaji kizuri cha kupika lakini anadokoaga mboga. Kwa hiyo Idris karibu, usisite kuja. Najua viwalo vya kutoka maeneo haya huna, lakini nitakuazima ndugu yangu. Au sio? Tena ndugu zangu, kama ambavyo tunafahamiana, mimi naitwa BILNASS. Na kesho tutakuwa na shughuli kubwa ya uzinduzi wa The New Montana Lounge hapa Millennium Tower. Nadhani mmepata utambulisho wa kutosha, lakini venue pia mnaiona ambavyo ipo. Kwa hiyo kikubwa kesho tutakuwa na burudani aina yake. It's a grand opening na niko hapa kuwaalika wapenzi na mashabiki wa mziki wangu, lakini pia wateja wa Montana, wa Wazo, wa Mlimani City, wote pia wanaweza kuja kesho kuunga mkono uzao mwingine wa The New Montana Lounge, kwa sababu kama unavyoona ni lounge ambayo imejidhatiti, ina huduma nzuri, lakini pia ina muonekano mzuri. Mtu yote anafaa, anastahili kuja hapa. Kwa hiyo kesho nadhani Dar es Salaam nzima mtoko ni mmoja tu. Tukutane kwenye grand opening ya The New Montana Lounge na mimi nitawahakikishia burudani aina yake. Kwa hiyo tuje hapa, tutazingatia maokoto, au sio? Sina mengi ya kusema, lakini tarehe 22 kesho tukutane The New Montana Lounge Millennium Tower, kwa ambao hapafahamu, katika ile jengo la Millennium Tower ground floor kabisa, ukiwa barabarani unaweza kuona bango la The New Montana Lounge. Kwa hiyo hapapotezi, unaweza kumuuliza mtu yoyote. Kwa kesho tutaanza burudani mapema kabisa, kwa hiyo usichelewe. Na mwalika yoyote ambaye anapenda mziki wangu, amekuwa akinisikiliza, akinifuatilia, kesho mtoko ni mmoja tu, tukutane The New Montana Lounge kwenye grand opening. Yeah. Nadhani yangu ni hayo tu. Labda kama kuna mwenye swali.
Labda kwa niuliza kiingilio itakuwa shilingi ngapi?
Maswali, yeah. Kwa upande wa kiingilio hatuto set kiingilio, itakuwa ni free kwa kila mtu. Show ya kesho itakuwa ni ya bure. Tunahitaji watu wapate kitu quality na kitu kizuri, lakini hawatolipia chochote, ni wafike. Lakini tutakuwa tuna namba kwa ajili ya watu wote ambao watahitaji kufanya reservation ya table.
Ya tena.
Tutakuwa na table za VIP section mbili, tutakuwa na section A VIP na tutakuwa na section ya pili ya VIP. Kwa hiyo tuna namba ambazo tutazitoa kwa ajili ya watu kufanya reservation, lakini hakutakuwa na kiingilio.
Kesho tumeamua kuifanya kipekee.